Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, habari. Karibu ndani ya Chomoza TV. Hii ni Command Your Day. Langu jina ni Kalungu Psychomotive. Leo nataka tujifunze kuhusiana na athari za kamari kisaikolojia. Ni mara ngapi umesikia watu wakishiriki kwenye michezo ya kamari? Na pengine ni mara ngapi wewe umekuwa muhusika au mlengwa mkuu katika kucheza michezo hiyo? Nini ambacho umepata katika kushiriki michezo hiyo? Na mpaka sasa hivi pengine unahisi ni hasara gani au hasara kiasi gani umeitengeneza au imeletwa na matokeo ya wewe kushiriki michezo hiyo ya kamari? Kisaikolojia kamari ni starehe. Kisaikolojia kamari ni starehe. Sasa kitu chochote ambacho ni starehe kina lengo la kuweza kukuchukulia wewe fedha. Watu wengi wanashiriki michezo ya kamari kwa kutafsiri kamari kama kazi, lakini kweli ni kwamba kamari sio kazi. Sasa ziko athari nyingi sana ambazo watu wamekumbana nazo kwa sababu ya mchezo huu. Nataka tuziainishe, lakini najua ziko nyingi zaidi ya hizi, ila hizi ambazo nitakazozisema manake ndizo ambazo nimeziona zinawatesa, kwa sababu kuna watu ambao na washauri kwa ulengo wangu wa kisaikolojia kuweza kuwasaidia kuwanasua katika addiction ya kamari, wamekuwa kamaria. Hasara ya kwanza, kamari inatengeneza uraibu, addiction. Sasa unapokuwa umetengenezewa uraibu wa kucheza kamari, akili yako haiwezi kutulia pasipo kufanya hicho kitendo. Uraibu huu ni sawasawa na uraibu wa mtu mlevi, mlevi wa pombe, sababu kila mmoja na uraibu wake. Kwa hiyo piga juu chini, hata iweje, pengine huwezi kuiruhusu siku ipite pasipo kucheza kamari. Kwa kama hujaanza kucheza kamari, ninakushauri uache kabisa kucheza kamari, kwa sababu kuna vitu viwili kisaikolojia. Kuna kitu kinaitwa sunk cost fallacy, alafu kuna gambler toss fallacy. Sunk cost fallacy na gambler toss fallacy. Gambler toss fallacy hii ni nadharia inayomtia moyo na kumfariji mcheza kamari au mtu ambaye anashiriki kamari kwamba kuna siku au kuna muda atashinda tu, kitu ambacho sio kweli. Na ndio maana ukiangalia kwenye kamari watu wanaweka fedha nyingi sana, alafu matokeo yake wanashinda kidogo, ili waweze kuwatia moyo wacheze zaidi. Na uraibu wa kamari ulivyo, unaweza ukashinda sasa hivi ukashangaa baadaye huna kitu. Sasa kwa nini uteseke? Athari ya kwanza ya kucheza kamari, kama wewe hujawahi kucheza kamari usicheze kabisa. Utapata uraibu sawasawa na uraibu alionao mlevi. Na uraibu wa kamari ni mbaya sana. Achana na kamari, usicheze kamari. Athari ya pili, wizi. Kamari ni kichocheo cha mtu kuiba mali za watu wengine. Ukishakuwa na uraibu, ni very easy kwa wewe kuweza kushawishika kuiba mali za watu wengine ili ukacheze kamari. Sure, I'm telling you. Lazima utakuwa na tamaa na vitu vya watu wengine kwamba nifanye nini ili nipate pesa nikacheze kamari. Yaani unaiba pesa za watu wengine ukapeleke pesa sehemu zingine. This is stupidity. Kwa nini usiache? Hivi ushawahi kujiuliza ni kiasi gani ambacho umekitumia? How much money have you invested in gambling? Yaani wewe umewekeza kiasi gani mpaka sasa hivi kwenye kamari? A lot of money. Haujawahi kushinda, unaamini nitashinda, nitashinda. Stop that nonsense. Acha kamari. Utakuwa mwizi. Ukiwa mwizi utapigwa, utaumizwa, utauliwa. Kamari sio nzuri. Athari ya kwanza nimekwambia ni uraibu, ya pili wizi. Utakuwa mwizi. Sababu kuna watu wengine wamegeuza kamari kama kazi.
Kosa hela, unaiba watu, unavunja kabisa mlango pengine wa ndugu zako, unaiba vitu vya wenzio, unaenda kuviuza, unacheza kamari. This is too bad. Shame on you. Athari ya tatu, kamari itakufanya uwe na madeni. Si unakopa kopa watu hela, nisaidie hela yako, nataka nikaizalishe mara moja hapo, nitakuona kesho kutwa hapa, au pengine masaa mawili narudi nakuja, unashangaa taa hela hakuna, imepotea. Hakunaga hela nyepesi. Pesa haiji kirahisi rahisi hivyo kwamba uende ukaizalishe pesa ya mtu kwa masaa mawili ukaibetie ukacheze kamari. Kweli ukiendelea na kamari utajikuta unaangukia katika wimbi la madeni makubwa, na madeni hayo yatakutesa sana, kwa sababu yatakuwa ni makubwa nje na uwezo wako. Utashangaa unadaiwa kweli kweli kila kona. Sasa kwa nini uteseke hivyo ndugu yangu? Why should you suffer while you have an opportunity to rescue yourself from that situation? Kwa nini ujitese au uteseke wakati una nafasi ya kuweza kujinasua kwenye hii hali? Kwa hiyo athari nyingine ya kamari ni wewe kuweza kuangukia kwenye madeni. Athari nyingine ya kamari ni wewe kuweza kutengwa. Watu watakutenga ndugu yangu. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa na marafiki wa ovyo. Utapata marafiki wa ovyo. Kwa nini unapenda kukaa na mtu mwizi? Wewe si unaiba? Siwezi kukaa na wewe. Lazima nikutenge kwa sababu mwisho wa siku mimi nitakuwa naogopa. Yaani hata kuna baadhi ya vitu vingine sitakupa access. Nitafunga na funguo, nitafunga kufuli. Watu watakuwa na kuogopa, watajitenga na wewe kwa sababu they are afraid of you. Watu watakuogopa kwa sababu unacheza kamari. Wataogopa utawaibia pesa, utawatapeli. Kwa hiyo utajikuta una marafiki wacheza kamari na sio marafiki wa maana. Mwenyewe siwezi kukubali kuwa rafiki mcheza kamari. Kwa nini sasa? Kamari sio nzuri ndugu yangu. Kama unacheza jitahidi uache. Kama haujawahi na unapanga kuanza kucheza, achana kabisa na hilo wazo. Usijaribu. Nakushauri usijaribu. Athari nyingine ya kamari ni ugomvi. Wakati mwingine wanaocheza kamari, kuna kamari za hela nyingi, huwa wanagombana na wengine huwa wanajeruhiwana kabisa kwa visu. Pesa ina nguvu sana. Mkizulumiana mnaumizana, na wakati mwingine imetokea mnacheza kamari, mmejificha kwenye majumba si wapi huko, unashangaa mtu anakutishia kisu, watu watakuua, utakufa kwa sababu ya vitu vya kipuuzi. Kwa nini mfikie huko? Kwa nini lakini? Ugomvi. Ni kweli umeshinda lakini unadhulumiwa. Sasa nini maana yake? Athari nyingine ya kamari ni umaskini. Unaweza ukajikuta unahangaika kutafuta hela kwa ajili ya kwenda kuwapelekea watu wengine. Haya mambo haya yanahitaji akili. Now the problem is common sense is not common. Yaani kuna watu wengine ni ngumu kuelewa na hawawezi kuelewa na hawatakuja kuelewa. Ni huzuni. Ni huzuni, huzuni, huzuni kweli kweli. Utakuja upigwe ufe kwa kudai haki yako. Utakuja kufa maskini kwa kukosa pesa. Unakopa pesa, unaweka huku, unaliwa. Kwa nini usifanye kazi? Kwa nini usiweke akiba? Kwa nini usifungue biashara? Yaani mara mia pesa yako ipotee kwa kujaribu kufanya kitu fulani na sio ipotee kwa sababu ya kamari. Umepata mshahara wako unaweka kwenye kamari, unaliwa.
Athari nyingine ya kamari itakufanya wewe usiwe na nidhamu na pesa, kwa sababu pesa usiyoitolea jasho haiwezi kukuuma, haiwezi kukuuma. Ambacho haujakitolea jasho, ambacho haujakitafuta kwa uchungu, hauwezi kukitunza. Watu ambao wanashinda pengine kwenye michezo ya bahati nasibu, mara nyingi pesa wanazozipata wanazitumia ovyo ovyo, zinatapanywa kule. They never toil or suffer to get the money. All what they do is just guess and bet. That's very bad. Kamari sio nzuri. Na kushauri kama endapo haujaanza kufanya hivyo usijaribu. Na kama endapo tayari wewe ni upo tayari ni mshirika, basi achana na hilo swala. Achana nalo. Hebu ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia tufollow kule Chomoza News, vile vile subscribe hapa kwenye Chomoza TV kama ni mara ya kwanza. Lakini pia kama unahitaji kuweza kujinasua, kuna program maalum ambayo huwa naitoa kwa watu ambao wameathiriwa na betting na kamari. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta nikakusaidia kwa nambari ya simu 0755 25 60 39. Asante sana Mr. Evans Juma Kamela, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.